Oh, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo naomba tuweze kushirikiana katika neno moja. Yawezekana umekata tamaa, yawezekana umevunjika moyo kwa yale ambayo umeyapitia, lakini nataka nikwambia kwamba yako matumaini. Biblia inasema yako matumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba unaweza kuchipuka tena. Yawezekana biashara yako imekatwa, yawezekana afya yako imekatwa na watu ambao wanatumia nguvu za giza, mamlaka, rana za shetani. Nataka nikwambie kwamba yako matumaini kwa mti uliokatwa kwamba unaweza kuchipua tena. Je, ni kitu gani ambacho kimekatwa katika maisha yako? Nataka nikwambie ya kwamba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, chochote kilichokatwa katika maisha yako uanze kuchipuka. Yako matumaini, ujapokatwa utachipuka tena. Pastor Musa nasema hivi kwamba ukachipuke, biashara yako ikachipuke, afya yako ikachipuke, masomo yako bia oribosetereboshandarabosaka. Nasema ya kwamba ukachipuke katika jina la ukachipuke, ukachipuke katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akufungulie njia, akupe mpenyo upite katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.